Kama mnisamehe leo, naona network yangu inakuja on and off. Malik, nilikupa access. Are you able to share? I just wanna know network leo huku somehow it goes on and off. Anaweza nikawa natoka. Nilikuwa nilikupa access lakini ya kushare. I think yes, nimekupa access. So karibuni again. I'm sorry about the network na poleni kwa kuchelewa pia kuanza, network ilikuwa inanisumbua. Tumekuwa tukifanya series mwezi huu kuhusu upatikanaji wa huduma za afya ya akili pale panapokuwa na maafa au majanga. Tukaangalia kwa mrengo tofauti. Ya kwanza tuliangalia namna gani ambavyo wale ambao ni watoa huduma wanaathiriwa na kazi hizi ambazo zinahitaji ustahimilivu wa akili na jinsi gani wanaweza wakajijenga wao wenyewe. Lakini wiki iliyopita pia tukaangalia jinsi gani unapopitia katika hizi changamoto unaweza ukajenga ustahimilivu. So leo tulikuwa tutajifunza jinsi gani ambavyo tunaweza tukapita kwenye kipindi cha majonzi unapopoteza mpendwa wako kutokana na maafa na majanga. Mtatusamehe, message iliandikwa suicide ilikuwa ni sudden loss na sio suicide. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo unaweza ukapita kwenye kipindi cha huzuni, kwenye kipindi cha kuondokewa na mpendwa wako, lakini at the same time bado kuna mambo mengine yanaendelea. Kwa mfano, nyumba yako imeungua, na katika ile nyumba kuungua umepoteza mtoto. At the same time unavo unavokaa kuwaza juu ya mtoto wako, hapo hapo bado unawaza naendeleaje, sina nyumba, haya umepoteza kila kitu. Yani you have una uchungu na maumivu ya kuondokewa na mpendo wako, lakini una uchungu na maumivu ya kuondokewa na nyumba yako, na una mshike mshike wa namna gani unaanza kufanya maisha yako upya. Kwa hiyo unapitaje hapo, unatoboaje hapo? Maana sio kitu ambacho ni kirahisi, lakini pia inawezekana labda nina mfano mmoja, nilikuwa na kesi moja ya mama ambaye aliua mume wake kwa sababu mume wake alikuwa anamnyanyasa, na katika kupigana pigana siku moja akapiga kweli akamuua mume wake, sasa yuko jela. At the same time bado ana machungu na huyu mume ambaye at the same time unaangalia watoto unawaachaje, na wewe bado unapitia. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akapitia kwenye majanga, kwenye maafa ambayo inakuwa na changamoto katika namna ambavyo ana process ile grief na ile loss. Basi naomba nimkaribishe Malik kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza. Malik ni mwanasaikolojia kwenye shirika la Siha Angavu na amekuwa ni mtu ambaye yuko very passionate na afya ya akili na pia kwenye suala zima la kuelimisha jamii yetu. Karibu Malik kwa session ya leo.
Asante sana, asante sana. Na kama tunavyojua kwa ajili somo letu la leo, kwa tunaenda kuongelea kuhusiana na healing after a sudden loss. Tunajaribu kuangalia jinsi gani mtu anaweza akanavigate changamoto ya kumpoteza mpendwa wake wa karibu pale anapompoteza kwa ghafla sana. Hapo bado nilikuwa najaribu kuangalia namna ya kuweza kushare document ambayo nilikuwa nimeiandaa, lakini bado sijaweza kufanikiwa,
Ah, Malik, unaweza ukaituma kwangu kama tulivyofanya last time, kama na, unaweza ukaituma na nitaishare.
ila tutaendelea hivyo hivyo. Aha, okay, sawa. Ah, okay, sawa sawa, ngoja nifanye hivyo. Okay.
Dakika moja.
Ah, hamna shida. In the meantime, wakati tunaendelea, tunaweza tukaendelea kushare labda kwenye chat. Mtu anavyosema kuondokewa ghafla, unaweza kwa sababu gani inaweza ikamwondoa mtu ghafla? Sababu gani inaweza ikamwondoa mtu ghafla? Mtu yeyote tunaweza tukapost tu kwenye chat, sababu gani inaweza ikamwondoa mtu ghafla? Ajali, ndio, mtu anaweza kuondokewa ghafla kwa sababu ya ajali. Asante Mo. Sababu gani nyingine? Ugonjwa, uhalifu, ndio, mtu anaweza akaingiliwa labda na majambazi au akashutiwa huko njiani ya whichever way. Ah, okay. Asanteni kwa kushiriki. Malik bado huja.
Ah, okay, bado nashughulikia kidogo. Um, although nilikuwa naomba hapa kwenye participants, nilikuwa naomba umruhusu Ibrahim Shekimweri aweze kushare.
Anaweza kushare. Nimeala.
Ah, okay, sawa. Aha, okay, sawa sawa.
Vita, asante Sheila. Ndiyo, vita inaweza ikasababisha pia kuondokewa na mpendo wako ghafla, lakini pia nadhani ni hiyo pia inakuwa inakupa changamoto at the same time una navigate vita, at the same time una navigate kupotelewa na wapendwa. Kwa hiyo yeah, asante. Kama ameshindwa mnaweza tu mkanitumia tu kama nani. Asante. Tetemeko la ardhi, ndio.
Ah, okay, sawa.
Kutekwa na watu wasiojulikana. Eh, ni kweli kabisa, nadhani hilo tumelishuhudia zaidi na zaidi kwa kweli. Kujinyonga, ndio, ndio, tunapojitoa uhai, ndio. Uko tayari Malik?
Ah, yeah. Ah, okay, that's the minute then ndo naituma hapa.
Asante. Katika hivi vitu vyote hapa tunaona kuna yani kuna navigation, una navigate vitu vingi, una navigate mtu kuondoka, una navigate na hali inayokubakiza wewe. Kwa mfano mtu aliumwa akaondoka, hapa unaweza kuwa unabakiwa na madeni. Unawaza unabakije na hayo madeni. Ah, yeah, ama ni sehemu mtu amepigwa labda risasi na ni nyumbani kwako, unabaki kwenye yale mazingira, unawaza tunakaaje tena hapa, hauna tena ile sense of security. Kwa hiyo katika vitu vyote tunauza, yani kuna inakuwa affect in one way or another. Yeah. Alright.
Malik, unaweza ukaendelea tu kama nani imegoma kushare, it's fine.
Okay, sawa, nimekutumia hapo.
Yeah.
Ah, okay, nimekutumia hapo sasa hivi. Sijui umeliona?
Ah, ndio, mna shida.
Ah, okay, sawa sawa.
Unaweza ukaendelea. It will be up in like 2 minutes ndio, lakini unaweza ukaendelea.
Okay, sawa sawa.
Yeah, endelea tu Malik. Network yangu leo kama nilivyosema mwanzo iko very slow, lakini endelea. I will put it up. You are muted ama ni mimi? Yeah, you are muted, Malik.
Ah, okay, sawa. Hapo nasikika vizuri?
Ndio.
Ah, okay, sawa sawa. So, kama kwa jinsi ambavyo tulikuwa tume sorry, samahani mara moja. Eh. Yeah, kama kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumeandaa somo letu la leo, tunaenda kuongelea kuhusiana na healing after a suicide loss, after a sudden loss. Tunajua kwamba kwenye jamii yetu pale mtu unapompoteza sio jambo dogo au sio jambo rahisi mtu kulipokea. Na tuongelea kuhusiana na mtu kupoteza mtu kwa sudden loss ni pale ambapo kitu kinatokea kwa ghafla, tena kwa mara nyingi pale ambapo unakuta mtu hajatarajia. Sorry, then documents pia nilokutumia. Halo, halo, nasikika? Halo.
Ndio, tunakusikia.
Aha, okay, sawa sawa. So, nadhani pia document nilikutumia ilikuwa kuna nyingine, ilikuwa sio hiyo. Kuna nyingine nilikutumia hapo sasa hivi.
Kuna kama echo, ni kama uko kwenye devices mbili at once, kwa hiyo kuna echo fulani hivi, yani tunakuwa tunakusikia unaingia unatoka.
Aha, okay, ngoja niweke sawa. Aha, hapo natumaini nasikika vizuri.
Yes, yes.
Aha, okay, sawa sawa. So, tukianza somo la leo anasema kwamba losing someone after Anasema losing someone we love suddenly through accidents, illness, disasters or violence is one of the hardest things a person or community can face. There are no words that can take away such a pain, but understanding grief helps us to know that we feel what we feel is normal and that healing healing through slow is also possible. Kama tuanza kuelezea ni kwamba pale unapompoteza mtu kwa ghafla ni kipindi kigumu sana sana. Pia unakuta ni wakati ambapo mtu anakuwa hajajitayarisha kumpoteza yule mtu wake wa karibu, lakini unakuta ni kitu ambacho kimetokea ghafla sana sana. Pia unaweza ukakuta labda ni mtu ajali imetokea, Labda kwa mfano mtu labda alikuwa ameenda kazini, ameingia kwenye gari, kwa bahati mbaya hilo gari alilopanda ajali ikatokea, au wakati mwingine labda unakuta tu mtu ameaga nyumbani vizuri, anaelekea kazini, ghafla tetemeko la ardhi likatokea, huyo mtu baadaye tetemeko litokea, kwa bahati mbaya akawa mwathirika, hata wakati mwingine kupoteza uhai wake. Sasa unakuta kwa wale waliobakia inakuwa ni vigumu wao kuweza kukabiliana na hiyo changamoto au kukabiliana na huo uhalisia, sababu unakuta ni kitu ambacho kimetokea kwa ghafla sana, tena unakuta ni kitu ambacho hawajakutarajia kwamba kingeweza kutokea. Ila pia nazidi kuelezea kwamba sudden loss means losing someone without warning. There is no time to prepare or to say goodbye. Ameweza kuelezea baadhi ya mifano akasema kwa mfano road accidents, hizi ajali za barabarani kama nilivyoelezea mwanzoni, au majanga kwa mfano mafuriko, moto au hata hiyo earthquake, wakati mwingine hata baadhi ya magonjwa kwa mfano magonjwa ya moyo. Mwingine mtu anaweza akapata tu heart attack ghafla akiwa yuko kwenye shughuli zake za hapa na pale, watu mnakuja kupigiwa simu, kupewa taarifa baadaye kwamba mtu fulani amefariki, na inakuwa ni kitu cha ghafla sana kutokea. Wakati mwingine hata pale mtu anapojitoa uhai wake, lakini unakuta baadhi labda ya ndugu au jamaa labda hawakuona zile dalili za mwanzoni, wanakuja tu kushtukizia baadaye kwamba kuna kitu hiki kimetokea, lakini unakuta ni cha ghafla sana. Ila pia nazidi kuelezea kwamba a sudden loss is especially hard. Anasema kwamba grieving, mm-hmm. Kwenye part ya tatu anaelezea kwamba grief after a sudden death is difficult from loss we can prepare for. It's more intense. Mm-hmm. Sawa sawa. Anaelezea kwamba Yeah. Anaeleza kwamba grief after sudden death is different from loss we can prepare for. It's more intense because it comes without warning or closure. Such loss often brings shock, disbelief, and sometimes trauma, and especially when one witnessed the event. Unajua kwamba pale unapompoteza mtu kwa ghafla ni tofauti na pale ambapo unakuta labda ni mtu aliumwa kwa kipindi kirefu, labda hata labda kwa mtu ambaye alipata ugonjwa wa kansa, labda mtu alichukua muda mrefu sana kuuguzwa, labda hata madaktari alishasema huyu mtu ana muda mfupi baada ya kuishi. Kwa unakuta hata wale ndugu jamaa marafiki tayari kitatokea, kwa tayari wamejitayarisha. Lakini tukiongelea pale sudden death au sudden loss, ni kitu ambacho inatokea bila taarifa yoyote, bila mtu kujua au bila mtu kuambia kabla kwamba tegemea kwamba kitu hichi kitatokea. Kwa hiyo kitu kama hiki kitokea, mara nyingi unakuta ni vigumu sana mtu kuweza kukabiliana nayo. Kama unaweza kuelezea kwamba baadhi ya dalili, anasema mtu anaweza kuwa kwenye hali ya shock, hali ya mshtuko sana, wakati mwingine disbelief, mtu anakuwa kwenye hali ya kutoamini kwamba kitu fulani hivi kweli kimetokea. Mwingine mtu anaweza akamwambia bana, samani sana, mtu wako karibu, labda ni baba au mume au mke au mtoto wako amefariki, lakini mtu kwa mwanzoni anaweza akaanza kukataa kwamba "Ah, hapana, kitu hichi hakijatokea, haiwezekani imetokea, mbona huyu mtu nimeongea naye asubuhi." Kuna baadhi ya vitu ambavyo pale mtu unapompoteza mtu wako karibu kwa ghafla ni inakuwa ni wakati mgumu sana. Ila pia tukizidi kuangalia pia anaelezea kwamba um, naweza tukawa pia kuangalia baadhi ya sababu kwa nini inakuwa ni vigumu sana mtu kuweza kukabiliana na huu uhalisia pale mtu anapompoteza mtu wake wa karibu. Anaweza kusema kwamba dalili mojawapo ni shock and disbelief, ambapo mtu unakuta anapata wakati mgumu kuweza kukabiliana au kukubaliana kwamba kitu hicho kweli kimetokea. Wakati mwingine kanasema kwamba the brain struggles to accept what just happened. Mtu anaweza akaingia kwenye hali ya kukataa ukweli au kutoamini kwamba kitu hicho kimetokea. Sababu nyingine inafanya kwamba iwe ni kipindi kigumu ni kwamba mtu amekuwa amekosa muda wa kuweza kuagana na yule ambaye amefariki. Kama unajua, kama mtu akiumwa sana, angalau mnapata muda wa kuongea, kusema bana, ile kuongea mambo machache au mambo kadhaa kadhaa hapa na pale kabla mtu huyo hajafariki. Kama mtu alifariki baada ya kuishi kwa kipindi kirefu, unakuta tayari kuna vitu kadhaa washaongea, kama ni kuagana na nini na nini, tayari imeshafanyika. Ila pale inapotokea kwamba ni kwa ghafla, mtu unakuwa umekosa hiyo nafasi ya kuagana na huyu aliyefariki. Ila pia sababu nyingine anasema Witnessing the event, kama mtu ulishuhudia mtu wako wa karibu akipotea kwa ghafla sana, labda ni mtu ni ajali imetokea, labda wote mlikuwa mpo hapo, lakini kwa bahati mbaya mwenzako labda akapoteza uhai, lakini wewe ukaweza kubaki, wewe ukapona, lakini ila kwamba mtu ulikuwa naye, mtu ambaye ulikuwa unaongea naye, umeshuhudia akifa kwa ghafla sana, labda ni kwa ajali na umeshuhudia hiyo ajali, au kama ni janga fulani na ukalishuhudia, na kwamba ulikuwepo pale kushuhudia, basi itakuwa vigumu zaidi mtu kuweza kukabiliana na hiyo hali. Ila pia tukizidi kuangalia baadhi ya sababu nyingine, anazidi kuelezea na kusema ya kwamba sababu mojawapo ni guilt pamoja na self blame, kwamba mtu anakuwa na hali fulani ya kujilaumu sana kwamba labda ningefanya kitu tofauti, labda ingekuwa hivi, kwa nini sikufanya hivi? Haswa hasa pale mtu ambapo anakuwa ameshuhudia hilo tukio, labda anasema ningemzuia huyu mtu asinge labda vuka barabara, au ningemzuia huyu mtu asingepanda hichi chombo cha usafiri, labda ningefanya hivi, ningefanya hivi. Ile unakuta anakuwa na hali fulani sana ya mtu kujilaumu yeye mwenyewe. Ila pia sababu nyingine kwa nini hii sudden loss inakuwa ni ngumu sana kukabiliana nayo ni mtu anakuwa na unanswered question kwamba kwa nini huyu, kwa nini yeye, kwa nini hichi kitu kilimtokea huyu mtu, kwa nini sasa, kwa nini kipindi hiki, kwa nini singekuwa mimi, kwa nini singekuwa mtu mwingine? Unakuta mtu anakuwa na maswali mengi ambayo mtu anakosa majibu. Lakini pia sababu nyingine nasema ni multiple losses in a disaster. People may lose several loved ones at once. Kama ni janga fulani limetokea, either ni tetemeko, mafuriko, unakuta ni mtu labda zaidi ya mmoja amefariki. Kuna mtu anakuwa na wakati mgumu zaidi wa kukabiliana na hiyo hali. Labda tuseme mtu unakuta amepoteza either familia yake yote au baadhi ya ndugu zake au baadhi ya watoto wake. Kuna kuta inamuia mtu vigumu sana kukabiliana na hizo multiple losses. Kwa nafanya hii ya sudden loss izidi kuwa ngumu. Ila pia tukiangalia sababu nyingine anasema role changes kwenye jamii, anasema the death may remove the provider, caregiver or the parent figure, kwamba mtu labda ni kitu kimetokea ghafla sana, huyu mtu ndo alikuwa ndo tegemezi kwenye jamii, huyu mtu ndo alikuwa ndo kiongozi, ndo baba familia, ndo mama familia, alikuwa majukumu moja mbili tatu. Labda kwenye familia nyingine unakuta labda baba ndo alikuwa na kazi afu mama ndo mama nyumbani, ikatokea kwamba baba amepata ajali au amekutwa na janga fulani huko alipo kwenye shughuli zake za kazi. Kwa unakuta mtu kukabiliana na hiyo hali inamuia mtu vigumu sana, huyu mtu anapata wakati mgumu. Lakini pia unakuta zile majukumu yake aliyokuwa anafanya kila siku, ile nafasi yake kwenye jamii au nafasi yake kwenye familia, unakuta ni imebadilika kwa ghafla sana. Labda ni baba ndio alikuwa tegemezi, lakini unakuta sasa baba ashafariki, mama inabidi awe tegemezi. Sasa hata hiyo adjustment pia inazidi pia kuleta ugumu. Lakini pia akizidi kuelezea, anasema kwamba kuna community disruption, the loss affects the balance of relationship, finances and emotional stability, kwamba hata masuala ya mahusiano, labda alikuwa ni mume na mke, bahati mbaya mmoja wao akafariki, basi unakuta imetokea hali fulani ya disruption. Lakini hata masuala ya kifedha kiujumla, kama nilivyoelezea mwanzo, unakuta labda mmoja ndo alikuwa tegemezi kwenye familia, mmoja ndo alikuwa yule wa kuleta chochote kitu hapo nyumbani, na huyu aliyekuwa ndo anategemea kwenye familia, kwa bahati mbaya ikatokea ndo huyu aliyefariki. Kuna kuta hata hiyo stability kwenye familia kwa masuala ya financially inakuta ina nini, inakuwa disrupted. Ila pia tukizidi kuangalia tunaenda kuangalia kiundani zaidi nini maana ya grief. Grief kwa Kiswahili anasema ni majonzi, anasema is the emotional pain, confusion and sadness that follows a loss. Is the combination of thoughts and feelings that accompanies a loss. Kama unavyojua mtu ukimpoteza mtu ni jambo ambalo linaumiza sana, ni jambo ambalo linaleta huzuni sana. Kwa hiyo mtu akipatia hali kama hii lazima apitie hali fulani ya majonzi. Na nasema hiyo hali ya majonzi it affects the heart, the mind, the body and the spirit. Lakini pia nasisi kuelezea kwamba there is no timetable, everyone grieves in their own way. Unajua mtu akipitia kipindi hichi cha majonzi Kila mtu anapitia kwa hali yake na kwa kipindi chake tofauti tofauti. Kwa watu wengine inaweza ikachukua muda mfupi sana kuweza kugrief, lakini pia kwa watu wengine inaweza ikachukua muda mrefu mtu aweze kugrief. Lakini pia tukizidi kuangalia kwamba ni kipindi ambacho sio chepesi, ni kipindi ambacho mara nyingi unakuta ni kigumu sana, ni kipindi ambacho kila mtu aliyempoteza mtu wake karibu lazima apitie. Ila pia hapa tunaenda kuangalia baadhi ya aina mbalimbali za haya majonzi au za grief ambazo mtu anaweza akapitia au akawa nazo. Tukienda kuangalia aina ya kwanza, nasema ni the normal grief. Normal grief ni pale ambapo mtu akimpoteza mtu wake wa karibu akaanza kuwa na maumivu sana, mtu anaanza kupata ahueni. Muda unavyozidi kwenda yale maumivu, anasema kwamba response pain and longing, but gradually learns to adjust and continue with life still remembering the loved one. Ila pia anazidi kusema kwenye normal grief, anazidi kusema kwamba over the weeks and months the emotion becomes less intense, the person starts to, kama unajua kwamba kikawaida hata mtu ukimpoteza mtu wako wa karibu, kikawaida mtu ukisema kipindi kile cha kuomboleza, kipindi ni kigumu kweli, mtu anaweza akalia muda. Kikawaida unakuta mtu kidogo kidogo, kadri siku unaozidi kwenda, mtu anazidi kuzoea ile hali, mtu anazidi kuweza kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kama ni mtu alichukua labda ni likizo labda ya wiki 2 au 3 ya ofisini, baada ya wiki kadhaa unakuta mtu anaanza kurudi kidogo kidogo kwa majukumu yake taratibu, muda unaozidi kwenda. Hata ile hali ya majonzi au ile huzuni iliyokuwepo, muda unaozidi kwenda inapungua, na mpaka inafikia mahali mtu anarudia hali yake ya maisha kwa kiwango fulani, anarudia hali yake ile ya kawaida. Kama ni mtu alikuwa anaongea na watu, kuchangamana na watu, kusocialize, mtu anaendelea na maisha kawaida. Ila pia tukiangalia aina nyingine, anasema ni complicated au prolonged grief. Kwenye complicated au prolonged grief anasema kwamba this happens when the grieving process is intense. When the grieving process is intense, long lasting, and interferes with the daily life, the person struggles to accept the loss, may feel stuck in sorrow or guilt. Kwenye complicated grief ni pale ambapo sasa mtu anashindwa kukabiliana na hichi kipindi cha kuomboleza, au anashindwa kukabiliana na ile hali ya kwamba mtu amempoteza mtu wake wa karibu, ambao unakuta mtu anachukua muda mrefu sana. Although mwanzoni tulielezea kwamba tunaongelea kwenye swala la grief, kwenye swala la kuomboleza, kila mtu ana ina muda gani mtu ata grief inatofautiana mtu mmoja na mtu mwingine, lakini mtu mwenye hii complicated grief, ile hali ya huzuni au ile hali ya mtu kuwa na majonzi, muda unavyozidi kwenda inaweza kuwa inazidi kuongezeka au haipungui kama ilivyokuwa kwenye normal grief, au kama unavyotegemea kama mtu baada ya muda mtu atarudi kwenye majukumu yake, kwenye kazi yake za kila siku, lakini mtu anapokuwa na hii complicated grief anashindwa kurudia majukumu ya kila siku, au mtu anashindwa kurudia kazi zake za kila siku, na pia mtu anakuwa na struggle sana kuweza kukubaliana, wanasema ku accept the loss, na mtu anaweza aka feel stuck kwenye hiyo sorrow, au mtu kwenye kujilaumu sana na huzuni sana. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa kwenye hali ya kukataa uhalisia kama kweli mtu huyu amempoteza, mtu huyu hayupo na sisi tena. Mtu anapata ugumu sana kukabiliana na hiyo hali. Ila pia tukiangalia another type of grief, anasema kwamba ni delayed grief. Anasema this is the type when someone postpones or suppresses their grief, perhaps due to shock, denial or needing to be strong for others, and the emotion surface later. Unajua kwamba kwenye wakati mwingine pale unapopoteza mtu ghafla, baadaye tutakuja pia kuona mtu unaweza ukakuta labda ndio kaka mkubwa kwenye familia, labda ni wazazi, labda ndo amefariki. Unakuta yule kaka yeye ndo anakuwa anategemea kuhakikisha kwamba shughuli zote za kufuatilia, labda hili likae sawa, hili likae sawa, labda hospitali, maiti na nini na nini. Unakuta mtu yeye ndio yupo kwenye nafasi ya kufuatilia vitu vyote hivyo. Unakuta pia ndio mtu ambaye kwenye familia anategemea ndio aweze kufuatilia vitu vyote hivyo. Kwa unakuta huyu mtu wakati mwingine yeye anashindwa kuomboleza Unakuta ni kama kitu amekuwa amekishindilia chini kwenye nafsi yake au kwenye moyo wake. Kama unakuta mtu labda kipindi kile cha msiba, mtu halii, haonyeshi hisia yote kwamba amehuzunika wala nini, yeye unakuta ni anashughulikia hiki, sijui chakula, sijui ni nini, wageni wamekuja, sijui napewa taarifa na nini na nini, lakini unakuta kwamba ni mpaka baadaye, inawezekana hata baada ya miaka miwili mitatu, ndo mtu baadaye anakuja kupitia hiyo hali ya kuomboleza, labda kuna kitu fulani kikatokea kikamtrigger na hizo emotions zinakuja kusurface later au kuonekana baadaye, ndo mtu anaanza kuomboleza. Ila pia tukizidi kuangalia the journey of grieving, najua kwamba kwa kipindi cha kuomboleza kinatofautiana na mtu mmoja na mwingine. Mtu akipitia grief, kuna baadhi ya hatua ambazo mtu anakuwa anapitia. Lakini unajua pia kwenye grief nasema the journey is through waves, sometimes calm, sometimes can be stormy. Najua wakati mwingine labda mtu akipewa pale taarifa ile siku ya kwanza, mtu anakuwa ni kwenye kipindi cha hisia sana, anaweza akashindwa kukabiliana na hali, lakini baada ya siku kadhaa akakubaliana nayo, lakini baada ya siku kadhaa pia zile hisia zikarudi, mtu akaanza kuwa na huzuni sana, labda majonzi sana, panda na kushuka. Ila pia tukiangalia baadhi ya stages ambazo mtu anakuwa anapitia pale anapokuwa na grief, anasema kwamba stage ya kwanza ni shock au denial, ambao mtu akiwa kwenye denial, ambao ni hatua ya kwanza, ni pale ambapo mtu anakuwa anakataa ule uhalisia, anasema refusing to believe kwamba something happened, haswa haswa kama ni a sudden loss, kwamba ni mtu amempoteza kwa ghafla sana. Ni kama mtu mmesalimiana naye asubuhi, mmeagana vizuri kabisa asubuhi, alafu baada ya lisali moja mtu anakuja kuambia kwamba huyu mtu wako karibu amefariki, au ni baba amefariki, au mama amefariki, labda alipata ajali, alikutana na tetemeko lililopita na nini. Kuna kuta mtu anapata hali ngumu sana ya kuweza kukubaliana na huo uhalisia, ambao unakuta ni hiyo stage ya kwanza ya denial. Ila pia tukiangalia hatua nyingine ambayo mtu anaweza akawa anapitia, anasema kuna stage ya anger, ambao kwenye stage ya anger ni mtu anakuwa na hasira, either hiyo hasira inaweza kuwa directed kwake yeye mwenyewe binafsi, au wakati mwingine inaweza kuwa directed kwa mtu mwingine. Wakati mwingine mtu anaweza kuwa hata anamlaumu Mungu kutokana na ile jambo ambalo limetokea, kwamba kwa nini ameruhusu labda jambo hili litokee, kwa nini mtu huyu, kwa nini singekuwa mwingine? Au kama ni mtu labda ilikuwa ni ajali imetokea na ni labda ni mtu alipanda chombo cha usafiri kama haisi au pikipiki, unakuta mtu anamlaumu sana yule dereva alikuwa anaendesha iliyo haisi au pikipiki kwamba ndo amesababisha mtu akiwa karibu mpaka amefariki. Lakini pia baada ya mtu kutoka kwenye hiyo stage ya anger, anakuja kwenye stage ya bargaining, kwamba mtu anasema labda ningefanya hivi, labda ningejua, labda ningefanya kitu fulani, labda jambo hili lisingeweza kutokea. Ila pia baada ya kutoka kwenye hiyo bargaining stage, mtu anakuja kwenye hatua ya sadness au depression, ambao mtu akipitia hii hatua ni mtu anakuwa na huzuni sana, mtu anaweza kuwa analia. Nasema kwenye hii hatua ndo pale mtu ambapo kidogo kidogo anaanza kukubaliana na ule uhalisia, kidogo kidogo mtu anaacha kutoa zile sababu sababu ya kwamba jambo hili halijatokea au sio uhalisia. Kidogo kidogo mtu kwenye hii hatua ya sadness au depression mtu ameanza kukubaliana na ule uhalisia. Ila pia tukija kwenye stage ya tano, anasema ni stage ya acceptance, ambapo mtu acceptance ndo mtu anapale anapokuwa amekubaliana na ule unakuhuzunisha sana, bado maumivu yatakuwepo pale pale, lakini muda unaozidi kwenda ukisha accept yale maumivu yatakuwa yanapungua. Ila pia anazidi kusema kwamba hizi hatua sio kwamba wakati wote inaanza kuanzia hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne mpaka ya tano, kwamba mtu anafuata hizo hatua kwa mtiririko. Ilo unakuta wakati mwingine mtu anaweza akaanzia hatua ya pili hiyo ya anger, baadaye akaja denial, baadaye akaja sadness, baadaye akarudi tena anger. Yaani unakuta mtu anakuwa na shift kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Ila pia anataka kusema kwamba these stages don't follow a straight line, but people go back and forth kama ulivyozidi kuelezea. Lakini pia tukizidi kuangalia kwenye sehemu inayofuata anasema grief in the Tanzanian context, kwa context ya hapa kwenye nchi yetu hii ya Tanzania.
Anasema kwamba sudden loss happens suddenly and it can happen suddenly through accidents, disasters, illnesses au wakati mwingine hata through violence. Our cultural and spiritual responses in our community play a major role in how people grieve but also how people heal. Najua kama sisi kwenye jamii yetu, culture yetu, traditions zetu za hapa Tanzania zina play a major role kwenye kujua labda huyu mtu ataweza kugrieve vipi vizuri au vibaya, kwa mtu ataweza kuomboleza vizuri au vibaya. Ila najua kwamba na tutazidi kuangalia kwa hapo mbele jinsi gani culture yetu au jinsi gani jamii yetu na ile mienendo kwenye jamii yetu inatusaidia sisi kuweza ku grieve vizuri pamoja na kuweza kuheal. Kuzidi kuangalia, tunaenda kuangalia kuhusiana na tunaenda kuangalia the cultural strength that help after loss. Anasema kwamba in our communities solidarity and spirituality are the foundations of comfort, are strong foundations of comfort during shock and mourning, kipindi cha kuomboleza. Na lazima kusema kwa mojawapo kati ya culture zetu, kama unajua kwenye jamii yetu pale unapopoteza mtu wa karibu, kunakuwa kuna kipindi cha matanga pamoja na communal gatherings, watu wanakusanyika kwa pamoja. Labda mtu tuseme kwa upande wa Wakristo, labda mtu amefariki, labda tuseme Jumatatu, labda msiba akapanga uwe Ijumaa. Hizi kipindi cha katikati, hizi siku kadhaa, unakuta kuna ndugu jamaa, marafiki wanakuja pamoja kujumuika na hiyo familia, wanakaa na hiyo familia kama ni kushauriana, kama ni kuongea, unakuta wapo pamoja. Ila pia anasema kwamba they bring people together immediately after the death of a loved after the death this shared mourning helps reduce isolation and gives the bereaved practical and emotional support, especially important after sudden death that leave family in chaos. Ile support ya jamii ambayo mtu anaipata baada ya hapo, kama kuna jirani wanakuja, kama ni kusaidia hiki na kile na kile wanasaidia, unakuta ni kitu ambacho kwenye jamii yetu huwa kinasaidia sana sana kwenye kipindi hichi kigumu. Ile pia tukizidi kuangalia, anasema ya kwamba kitu kingine anasema kwamba extended family neighbors often provide shelter, food and financial help. Unajua kwamba ni labda kwenye masuala ya chakula, kati huo kuna jirani huyu atakuja kusaidia kupika, huyu atakuja kusaidia hiki, huyu atasaidia hiki. Lakini pia kama kuna masuala ya kifedha, labda kipindi kile cha msiba, labda kuna kiasi fulani cha fedha kinahitajika na nini, unakuta mtu yuko pale kwa ajili ya kusaidia. Ila pia anazidi kusema kwamba after a sudden death especially of a breadwinner this supports prevent family from collapsing. Labda kwa mfano ni baba ndo alikuwa anategemea kwenye familia akafariki, basi unakuta kwenye jinsi jamii yetu ilivyo kawaida, unakuta labda kuna ndugu mwingine wa karibu anaambiwa bana, hii ndo familia yako, ndo utakuwa kama ndo baba mlezi wa hii familia. Kwa hiyo ukiwa kuna shida yoyote, kuna changamoto yoyote, basi ndo utakuwa mstari wa mbele kuweza kuwasaidia, kuweza kushughulika na hizi changamoto kwa namna yoyote ile. Kuna ukuta ni ambazo huwa zinasaidia sana kwenye kipindi kama hiki. Kwa mfano kama ni baba ambao ndo alikuwa anategemea kwenye familia, alafu mama alikuwa ni mama wa nyumbani na baba ndo akafariki, unakuta labda ni alikuwa na watoto ambao wako shule na yeye ndo alikuwa anategemea, lakini unakuta labda ni baada ya hapo kakake baba au mdogo wake akaambiwa, bana, wewe ndio utakuwa mlezi wa hii familia. Kwa hiyo masuala labda ya kifedha, wana kuhakikisha watoto hawa wanaenda shule, kuhakikisha hiki kinafanyika, basi unakuta huyo mlezi alikabidhiwa familia, unakuta ndo ana step up na kuwa anasaidia kwenye hayo. Kwa hiyo unakuta hata kama ni kitu ambacho kimetokea suddenly, mtu unakuta kutokana na hiyo culture, kutokana na hiyo tradition, inakuwa ni kitu cha muhimu sana na kusaidia kwenye kipindi kama hiki. Ila pia tukizidi kuangalia kitu kingine anasema ni the cultural pressures that can make a sudden loss harder. Kana unajua kwenye baadhi ya culture zetu zinasaidia, lakini kuna baadhi pia ya culture zetu zinaweza zikasababisha hali fulani ya ugumu haswa haswa kwenye hichi kipindi. Anazidi kuelezea kwamba people who cry expectations to be strong people who cry often openly after sudden death may be told some words. For example, mtu anaambiwa usilie au kuwa na moyo ujasiri, haswa haswa kama ni mtoto wa kiume Au kama ni mwanaume anaambiwa bana, jikaze mwanaume, utaliaje, wewe ndio tunakutegemea. Unakuta maneno kama hayo yanamfanya mtu asipate ile nafasi ya yeye kama yeye kuweza kuomboleza, wewe kama yeye kuweza kugrieve kikawaida. Lakini pia anazidi kusema kwamba but also it happened suddenly, so suddenly, some members of the family would be expected to handle the preparations for the funeral, other proceedings, kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba mtu anaweza kuwa anategemea kwamba yeye ndo awe strong, yeye ndo awe kama mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shughuli yote hiyo ya msiba inaenda vizuri. Kwa sababu hiyo mtu anashindwa yeye kama yeye kuweza kuomboleza vizuri. Ila pia tukiangalia another cultural pressure amezidi kuelezea ni anasema superstitious beliefs after a sudden death. Anasema kwamba in communities sudden loss is often linked to witchcraft. Sudden loss is always to witchcraft, kwa masuala labda ya uchawi, labda kama ni kitu ambacho kimetokea ghafla sana na ni kitu ambacho hakikutarajiwa, unakuta kwamba kwenye jamii yetu watu wengine wanaweza kusema labda huyu mtu labda alimloga, labda mtu kwa mfano alipata changamoto ya moyo, labda mtu alipata heart attack ghafla akiwa kwenye shughuli zake za hapa na pale, akadondoka akafariki. Unakuta kwenye baadhi ya watu kwenye jamii au kwenye familia wanaweza kwanza kulaumu mtu, kulaumiana kwamba bana watu walimloga au alifanyaje, au mtu alifanya njama kuweza kumuua au apoteze uhai wake labda kwa ajili ya kurithi mali. Wengine wanaweza wakasema maneno kama hichi sio kifo cha kawaida, ni kuna kitu fulani kilitokea. Kwa unakuta hizi imani au hizi beliefs ambazo baadhi ya watu wanaweza wakawa nazo inafanya kipindi hichi cha sudden loss kiweze kuwa kigumu zaidi. Ila pia anaelezea kwamba such beliefs come from the search for answers when death feels shocking and unfair, but they can also cause more pain, fear and division among families. Kwamba kitu hichi kilitokea watu wakiwa na hizi imani potofu au hii hali ya kulaumiana, unakuta ni mtu anafanya hivyo labda kwa nia au kwa sababu ya kuweza kutafuta au kuweza kujua sababu kwa nini kitu hichi kimetokea, kwa nini imekuwa ghafla sana, kwa nini hivi, kama anajaribu kupata majibu au kujaribu kuweza kuelewa ile hali iliyotokea. Lakini nazidi kuelezea hapo kwamba kwa watu kufanya hivi inafanya hichi kipindi cha kuomboleza kiwe kigumu sana, haswa haswa kwa wale ndugu wa karibu. Ila pia akizidi kuelezea, tunaenda kuangalia pia jinsi gani ambavyo kama sisi kama jamii tunaweza kuwasaidia wale ambao wamepoteza ndugu wao karibu au wale ambao wanaomboleza. Anasema kwamba in our Tanzania culture, kuwa sisi kwenye jamii ni jambo ambalo linatusaidia sana. We heal better when people walk with us, watu wanapokuwa pamoja nasi. Na hilo naweza kusema kwa sisi hapa Tanzania ni kitu ambacho tunacho sana, kwamba pale msiba unapotokea watu wengi huwa wanajaribu kuhudhuria kadri wawezavyo. Wengine wanasafiri kutoka huko walipo hadi mikoa.
Malick, I think I can't hear you. Ni mimi mwenyewe ama ni yeah.
Yeah, he's now lost completely. You can't hear him kabisa.
Yeah.
Mimi pia siwezi kumsikia, nadhani mtandao hauko vizuri sana upande wa presenter.
Yes, natumaini hapo nasikika.
Yes, yes. Karibu.
Aha, okay, sawa sawa, samahani kwa hilo. Yes, kitu kingine anasema ukiachana na uwepo wako wa hapo, lakini pia anasema listen without judgment.
Listen to judgments, allow them to cry au talk. Na wakati mwingine mtu labda unajua kwenye kipindi kama hichi ni kipindi kigumu, mtu anaweza akawa analia, mtu anahuzunika, mtu anasema kwa nini hivi, kwa nini imekuwa hivi, kwa nini imekuwa hivi. Basi ni muhimu mtu huo unasikiliza bila kuwaza kumlaumu mtu au kumjaji mtu, bali unakuwa tu unampa nafasi ile ya mtu kuweza kuongea. Ila pia nazidi kuelezea kwamba kitu kingine ambacho mtu anaweza akafanya, anasema ni avoid hurtful words. Kwa mfano mtu anamwambia mtu bana, acha kulialia, mbona unakuwa mnyonge. Maneno kama hayo ya kumuumiza mtu inafanya kwa kipindi hiki kizidi kuwa kigumu. Ila pia unaambiwa offer practical help. Kama mtu unaweza ukasaidia masuala ya chakula au ni maji au zile kazi kadhaa za hapa na pale. Kama unajua kipindi cha msiba kuna shughuli nyingi za kufanya, basi ni muhimu mtu kwa nafasi yako uweze pia kusaidia kwenye hizo shughuli. Ila pia nazidi kuelezea kama kuna watoto pia kwamba msiwaeke mbali na msiba, kwamba don't send them away, let them also grieve in the way that will be helpful for them. Wa pia watoto wapate nafasi ya kuomboleza wao kama wao. Ila pia tukizidi kuangalia kitu kingine kuhusiana na jinsi gani sisi kama jamii tunaweza tukasaidia watu. Tunaenda kuangalia healing through faith and traditions. Kama kwamba imani yetu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana, kitu ambacho huwa kinatusaidia sana. Anasema kwamba faith and traditions are a powerful tool for healing. They help us make sense of the loss and keep help us make sense of the loss and keep hope alive. Anasema kwa mfano maombi, kipindi cha matanga, lakini hata zile ibada, jambo ambalo huwa zinakutanisha familia kwa pamoja na kuweza
Potea tena Malik. Naona Malik amepotea tena, but in the meantime, I think tumejifunza vitu vingi. Maybe we can share in the chat ama mtu kama anataka kuongea kitu gani ambacho unatamani watu wasikuambie unapopita katika kipindi cha msiba ama cha kuondokewa na mtu, maneno gani ambayo unatamani watu wasiseme? Naweza tukatype kwenye chat, ama unaweza ukafungua mic ukaongea.
Yeah, mi nianze kuongea,
Karibu.
nasikika bila shaka.
Ndio.
Yeah. Mi binafsi katika kipindi kigumu ambacho nakumbuka recently nilipoteza brother yangu alifariki. Sasa ndio nikawa nimeelewa maana ya neno pole, nikawa nalipokea katika namna ya tofauti sana. Kwa binafsi neno pole nikawa vile ilikuwa inaniremind of all the memory eh? Lakini nikawa natamani nipokee maneno mengine tofauti. Kwa hiyo neno pole mi nililiona kama neno ambalo sio zuri kwangu.
Mm, asante. Yeah. It can feel kama it is an empty word, yani halijatosheleza pole, then nini sasa? So, Yeah, thank you for that. It's actually very interesting, yeah. Na ni neno tumelizoea. Yeah. Kama kuna yeyote pia anataka kushare. Ni kama Malik hajarudi simuoni. Ah, so we can tunaweza tukaendelea kushare.
Ah, nimerudi, nimerudi.
Mm. Oh, karibu. Haya, endelea.
Ah, okay, yeah. Sawa sawa. So kama nilivyokuwa nimeelezea kwamba kuna baadhi ya imani au hizi traditions zetu kwenye kipindi hiki inakuwa ni kitu cha kutusaidia sana kwenye hichi kipindi kigumu. Anasema kwamba ukiachana na maombi au hizi ibada za kumkumbu, lakini pia anasema baadhi ya traditions
Naonyesha kama yani ananiattack. Sasa nikawa najiuliza, nimempa pole tena kwa moyo mkunjufu, yani sasa mbona kama anataka
kama mtu kutembelea makaburi au mtu kuwasha mishumaa, ku keep the memory alive, unakuta ni kitu kingine ambacho huwa kinatusaidia sana. Ila pia anazidi kuelezea kwamba anasema faith gives assurance that death is not the end, kwamba mtu unazidi kujipa moyo na imani kwamba tutaonana tena, kama mtu ameondoka kwenye dunia hii, basi hata huko baadaye, aidha ni mbinguni au ni wapi, tutakuja kupata nafasi tena ya kuonana. Kwa unakuta hizi imani inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kinasaidia sana kwenye hichi kipindi kigumu. Ila pia tukizidi kuangalia pia sababu nyingine, tukizidi kuangalia, anasema kwamba kwenye mtu kinapitia hii hali, kupitia hii hali, unajua kwa mfano kwa baadhi ya watu ambao ni Wakristo, lakini pia unakuta kuna ile baadhi ya mistari ya Biblia ambayo mtu unakuwa ukiisoma unakuta inakuwa inasaidia sana, unakuwa ni vitu vya kuwapa tu faraja kwenye kipindi hichi kigumu, ambao kwa baadhi ya watu inakuwa ni jambo ambalo linawasaidia. Lakini pia tukizidi kuangalia jinsi gani mtu binafsi yeye kama yeye ataweza kucope personally pale anapopitia hizi sudden loss. Anasema kwamba everyone heals on their own, kwamba kila mtu anakuwa anatofautiana na wenzake, kwamba kwenye kipindi hichi cha grieving watu huwa hatufanani, kila mtu ana heal at their own pace, na anasema kwamba there is no right or the wrong way, na sababu watu huwa tunatofautiana, lakini anasema baadhi ya vitu ambavyo mtu unaweza ukafanya, cha kwanza kabisa unapopitia sudden loss, cha muhimu cha kufanya although ni kigumu, ni kuweza mtu kukubaliana na hisia ambazo mtu unazipitia. Kama mtu anapitia hisia huzuni, kama mtu anajisikia hasira, kama mtu anajisikia mnyonge, basi ni muhimu mtu kukubaliana na uhalisia kwamba anapitia hizi hisia na ni kawaida au ni sawa mtu kupitia hizi hisia. Ila pia anasema kitu kingine ambacho mtu unaweza ukafanya ni kuongea na mtu au kumshirikisha mtu mwingine. Kama una mtu wako wa karibu, ndugu, jamaa, rafiki, ni muhimu kuongea naye, au pia mtu ni muhimu pia mtu kujitake care we mwenyewe. Anasema ile kuwa na kufanya vitu vya self care ambavyo ni muhimu sana, kama ni mtu ni kula, mtu kupata muda wa kulala, kuhakikisha mtu anakula, mtu anajihudumia mwenyewe, kama mtu anaoga, anafanyaje, unakuta pia ni vitu muhimu sana kwenye hichi kipindi. Lakini pia kama mtu unaweza ukafanya vitu vya kumkumbuka yule ambaye umempoteza, kama ni picha zile mtu unakuwa unazipitia unaziangalia, kama ni kuandika barua, kama ni kuongea ndugu wa karibu, kama hata ni ile mtu unakuwa unapiga story na watu, unakuwa unamwongelea yule mtu ambaye umempoteza, basi inakuwa ni kitu kingine cha kumsaidia mtu azidi kupata nafuu. Muda kitu kingine anasema ni kustay connected, kwamba ni muhimu mtu kwenye hichi kipindi mtu asijiisolate yeye na watu wengine, kwamba mtu asijitenge na watu wengine, kwamba ni muhimu mtu akae na ni muhimu mtu kwenye hichi kipindi mtu awepo na watu wake wa karibu, kwamba msijitenge mtu akakaa mwenyewe, sababu kwenye kipindi hichi ni rahisi sana mtu akapitia hali ya kuwa mtu kuwa depressed kwenye hichi kipindi, sababu ni kipindi cha huzuni sana, ni kipindi ambacho mtu anaweza akakata tamaa, ni kipindi ambacho mtu anaweza kama akishinda kukihende vizuri, hata anaweza akafikia hatua ya kupata ugonjwa wa afya akili wa depression. Kwa ni muhimu sana mtu aweze kujumuika na watu wengine, ajitahidi kadri awezavyo kukaa na watu wengine. Ila pia anasema kama mtu anaweza kupray au kumeditate, Kama mtu ana strengthen his own spiritual peace, basi inakuwa ni kitu kingine ambacho kinaweza kikamsaidia mtu. Kama ni mtu ni Muislamu, ni Mkristo, ni muhimu kwenda kanisani, kwenda msikitini, kufanya maombi, kuimba zile nyimbo, basi inakuwa ni kitu cha kumpa mtu faraja zaidi kwenye hichi kipindi kigumu. Lakini pia kwa kumalizia anasema kwamba though loss never disappears, we heal. Hata kama yale maumivu hataisha moja kwa moja au hataisha kwa 100%, ila unasema muda unaozidi kwenda mtu utapata nafuu au ile maumivu yatapungua, lakini hayataisha. Hata mtu ipite miaka 5 ni 10, kuna kiwango fulani cha maumivu bado kitaendelea kuwepo, lakini hakitakuwa kama kile cha mwanzoni. Anasema kwamba we don't forget those who have lost, but as we heal that love turns into memory, gratitude and strength. Akizidi kuelezea kwamba huwa hatuwasahau wale ambao tumewapoteza. Kuna wakati mwingine mtu anaweza akasema kwamba ikipita siku sijafikiria huyu mtu niliyempoteza mtu wangu wa karibu, basi nitakuwa nimefanya jambo baya, basi nitakuwa sijafanya jambo sahihi. Ila kiuhalisia ni kwamba huwa hatuwasahau wala watu tuliowapoteza, ila ni kwamba tu maisha baada ya hapo yanaendelea, na ni pia kuhakikisha kwamba zile kumbukumbu tunazichukua kwa upande mzuri na kumkia yale mambo mazuri yaweze pia kutusaidia kuweza kuishi maisha yetu katika ubora zaidi. Na baada ya kusema hayo, nadhani presentation yangu itakuwa imeishia hapo. Cha muhimu cha kushika ni kwamba mtu anapopitia kipindi hichi kigumu, anasema kwamba though loss never disappears, we heal. Ni kipindi kigumu lakini huwa kinapita. Ni kipindi kigumu, hatuwasahau wale tuliowapoteza, lakini tunapata nafuu na ule upendo tuliokuwa nao kwa hawa watu tuliowapoteza tunazidi kuendeleza, uwe katika kumbukumbu, uwe katika shukran, lakini pia nguvu ya kutusaidia sisi kuweza kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, nikaribishe kama kuna swali au jambo lolote la kuongelea. Karibuni.
Asante sana, asante sana. Asante sana Malick, kwa kweli. Mi nimejifunza vitu vingi kwenye presentation ya leo kwa sababu ubaya au uzuri ni kwamba we will all go through loss. Hakuna mtu ambaye hatapita kwenye kupoteza mpendwa wake, ni tu mazingira yanatofautiana namna tunavyompoteza. Kwa hiyo na kwangu mimi hili ni somo ambalo ni la muhimu sana. Sisi kama wanajamii, vitu gani ambavyo tunaweza kufanya kuwasapoti wengine, lakini na sisi pia tunapopita katika kipindi hicho. Naomba nikaribishe maswali, na muda wetu umeisha, lakini naomba nikaribishe kama kuna maswali ama mchango, then tutakuwa tunamaliza session yetu ya leo. Karibuni. Unaweza tu uka unmute na ukaongea. Naona mwalimu amefundisha vizuri sana, kwa hiyo wanafunzi wameelewa kwa kiwango cha juu, hawahitaji kuuliza, wameelewa kupitiliza. Um, ni, tuko yeah, lakini nadhani wote tuna kitu cha kusema.
Sawa sawa.
Kuna vitu ambavyo tumepitia kipindi cha huzuni. Mosi kama swali nilouliza mara kwanza, vitu gani ambavyo mtu anakuambia ambavyo hutaki kuambiwa? M- mimi personally kuna karibu Mr. Isaac. Karibu Isaac, you can just unmute.
Mi nilikuwa naomba niulize.
Naomba niulize, kuna watu ambao unakuta kwenye grieving process ana choose kuignore au kutokuonge, anaamua asiongelee kabisa swala lote la losing the person ambayo yuko anampenda, unakuta anaamua not to talk about it.
Karibu, karibu Isaac.
Sometimes unakuta anajiisolate to the point kwamba yupo tayari kwenda ku have fun, hanging out, lakini asipate ile time au closure ya kuanza kuongelea mtu aliyempoteza, maana anaamini kwamba akipata muda akamwongelea inaleta ina raise feelings ambao ina involve memories. So like mi nilikuwa nawaza kwa mtu ambaye anapitia hali kama hiyo, huyo tunamsaidiaje? Maana unakuta ameamua kuignore, anasema hizo zote they just voices, so unakuta anaamua kuziignore. Sasa huyo mtu unamsaidiaje? Is that the right way to deal with the procedure au to deal with the process loss au it's not the right way?
That's a good question.
Mhm, okay.
Karibu Malik.
Asante sana Mr. Isaac. Um, kwa tunasema mtu anapopitia hii changamoto haswa kwenye sudden loss, mtu anaweza akaamua zile hisia ambazo mtu anakuwa nazo asizionyeshe, kwamba zile hisia mtu anaamua kuzisuppress au unasema kuzirepress chini, lakini unasema mara nyingi mtu ukifanya hivyo kunamzuia mtu asiweze kugrieve properly. Kama unajua kwamba grieving is a process, though it's a painful one, but it's a process ambayo kila mtu inabidi apitie, na pale mtu anapofanya hivyo unakuta baadaye hizo hisia zitakuja, zitarudi tu baadaye, kwamba ukizishindilia at some point zitarudi. Na unakuta kuna wakati mwingine kuna mtu labda msiba ushatokea, labda imepita miezi miwili mitatu, labda kuna kitu kingine katokea, mtu akasikia labda msiba wa jirani, akashangaa zile hisia ambazo alikuwa amezisuppress chini, baadaye unakuta ndo zinarudi juu upya. Unashangaa mtu ghafla labda mtu ameshuhudia kitu fulani aidha kwenye TV au labda kwenye story mbili tatu na watu akakisikia, mtu anaanza kulia sana na nini na nini. Kwa hiyo zile hisia alizokuwa amezishindilia chini kipindi kile, kwa baadaye zitarudi. Lakini pia mtu akifanya hivyo, basi inamfanya hata ile the grieving process au the time ambayo mtu anatumia ku grieve, unakuta inachukua muda mrefu sana, kwa sababu mtu hajajiruhusu yeye mwenyewe kuziprocess zile hisia alizokuwa nazo. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kujiruhusu kupitia hizo hisia, kama ni huzuni, kama ni hasira, ni muhimu mtu ajiruhusu kuzipitia, sababu baada ya muda mtu akijiruhusu over time, basi zitapungua taratibu, na baada ya muda mtu atapata hueni, na baada ya hapo maisha yataweza kuendelea. Lakini mtu asipofanya hivyo, basi anajiweka kwenye wakati mgumu zaidi wa kupata hata changamoto nyingine, kwa mfano mtu anaweza kupata pia changamoto za akili pale anapofanya hivyo. Kwa ni muhimu sana mtu aweze kujiruhusu kupitia hiyo hali ya maumivu, kupitia hizo hisia, hayo mawazo. Ni muhimu mtu ajiruhusu kupitia hayo. Asante.
Asante, asante sana ya kama alivyosema Mr. Malik mwanzoni kwamba it's naniliu grief sio it's not a linear process. Kwa hiyo inaenda mbele, inarudi nyuma, kila mtu anaenda anaanza anapoanza na anaishia anapoishia.
Yeah.
Cha muhimu ni hiyo kwamba you do have to process, yaani ukikimbia kui process itakuja, inarudigi tu at some point inarudi, na inaweza ikarudi kwa mfumo ambao sio mzuri. Sasa ndio unakuta kwa sababu ya hiyo repressed feeling, kuna mwingine anaishia kuingia kwenye madawa au anaingia kwenye uraibu wa aina fulani kutuliza, kama ulivyosema, amesema ni voices. So mtu ambaye I need to quiet my voices, hizo voices ndo tuna quiet vipi? Tunaingia kwenye substances, ndo hivyo unakuta mtu anaingia kwenye risky behaviors, too much partying. Wengine wanaingia sasa kwenye mpaka changamoto nyingine za afyayaakili.
Na of course even the body. Najua watu wengi ambao wana magonjwa ya pressure, magonjwa ya moyo ambayo hayakuwa magonjwa yaliyoletwa na vitu ambavyo ni biological, yameletwa na vitu ambavyo vilianza psychologically. Kwa hiyo I think it's very important at the end of the day, nyie cha msingi kuweni pamoja naye na endeleeni kumshauri taratibu, kwa sababu it's a process kwamba you have to process this taratibu taratibu, maybe eventually they will. Just give them space but also give them assurance kwamba mpo kwa ajili yake. Thank you so much, Malik, and thank you, Isaac, for that question. Nadhani kama bado unahitaji majibu zaidi unaweza ukauliza tena. Naomba nikukaribishe Biseko.
Yeah. Pia nitaka kuchangia in other ways pia. Nimewahi kukutana na ni mtu mzima actually, ilikuwa ni kwenye msiba pia wa mtu wake wa karibu tu, wa karibu tu, lakini yeye aliamua, yani mpaka watu wanafahamu ah, huyo kwenye misiba huwa haendi kuzika, yani haendi eti hivi akaage sijui mwili, huwa haendi. Unaona? Ko sometime inaweza ikawa inatokea ile baada, aidha aliwahi kufanya hivyo baada ya kumpoteza mtu wa karibu, aidha kikawa ni kitu ambacho kikamtesa sana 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 sana. Kwa hiyo sometimes tunakuwa tunajifunza labda aidha baada ya kugundua hichi kitu nilikiona kwa muda huu kikanitesa, kwa hiyo ni vizuri nitaenda eneo la tukio, nitaomboleza pamoja na hawa watu, lakini sitaenda kule, maana kilinisumbua zaidi. Ngoja nianze kujijali mwenyewe, siendi tena kuaga. Ina happen pia. Kwa mtu akishajua that's the way to protect himself or herself. Siendi tena, sitaki tena kuwa na zile hali ya mwanzo niliyoipata. Mwingine akishaona hali za namna hiyo anaweza kukuta halali mwezi mzima, hiyo siku kadhaa anakaa ana hizo repetition ya hizo memory na nini, kwa anasema ili ni avoid nisiingie kwenye hilo nani, nitaenda msibani lakini siendi kuaga. Kwa hiyo mtu ana practice hiyo self care, mwingine ni kwa malengo mazuri kabisa. Yeah, asante.
Okay, that's actually a good point. Na ni muhimu sana kujua vitu gani ambavyo vinakupa triggers. Maana kuna wote kama I mean, amesema vizuri mwanasaikolojia wetu kwamba wote tuna aina tofauti ya namna tunavyo grieve. Hakuna aina moja ambayo ni nzuri ama ni mbaya, lakini mwisho wa siku ni lazima tu process. Yani ndicho ndo cha muhimu. Lakini kwa mfano kuna mtu ambaye labda alifiwa say labda na mzazi, akisikia fulani amefiwa na mzazi, moyo wake yani unawahi kwenda kwenye ile sehemu, maana yeye jinsi alivyo process ni kwamba kama mimi niliumia kiasi hiki, ngoja niende nikamshike mkono rafiki yangu, nimsupport rafiki yangu, kwa sababu anajua kuna mwingine kinamtrigger, anasema "Mi siendi, nikienda kule mi ndo nitaanza kulia zaidi ya yule." Kwa hiyo wote tuko tofauti, wote tuko tofauti, yeah. Mali, kama unaweza kuongea chochote hapo, then maybe tutakuwa tunamaliza session yetu.
Yeah. Kwa kumalizia, tunajua kwamba pale mtu anapompoteza mtu wake wa karibu ni kipindi kigumu kama ilivyokuwa imeelezewa, ila pia kama alivyoelezea mwanzoni, ni muhimu mtu kujiruhusu kupitia hii hali ngumu. Huwa anasema kwamba if you lose your loved one, you don't get over it, you get through it. Hilo jambo ni muhimu sana mtu kuweza kutafakari kwamba you don't get over it, kwamba ni kipindi kigumu, basi umempoteza mtu wako wa karibu, baada ya wiki moja you already gotten over it, basi unaendelea na maisha. Ila the right way to deal with it, to cope with it, is to go through it. To go through it ina maana kwamba ni maumivu, ni huzuni, ni vitu vyote hivi mtu unajiruhusu upitie. And when you go through it, that's when you will heal and that's when you can uka grieve in the normal way, I mean the right way, na mtu baadaye maisha yako akaweza kuendelea vizuri bila ile grief au bila ile loss Kuja kukuaffect baadaye kwenye maisha, sababu ukishindwa kugrieve vizuri, lazima at some point baadaye itakuja tu kukuaffect. Kwa ni muhimu sana mtu aweze kuiprocess vizuri kwa kugo through it. Mimi baada ya kusema hayo, nadhani ya kwangu tu ni hayo. Ni shukuru sana kwa kusikiliza, natumaini watu wamepata kitu. Shukran.
Asante, asante sana Malik, kwa kweli thank you for the presentation. Again, umesema vizuri, a beautiful conclusion. We don't get over it, we go through it. Kwa hiyo wapendwa wetu wataendelea kukaa mioyoni mwetu, hatuwasahau kwa kuendelea na maisha. Asante sana na naomba niwatie moyo kama kuna wengine najua wanapitia hapa grief sasa hivi, hata sisi kama wana Akili Huru na mtu ambaye tumempoteza pia, naomba niwatie moyo kwamba it's not the end of the world, it's not the end of life. Tuna uwezo wa kuendelea mbele, tuna uwezo wa kutoboa na kuendelea mbele, maana hata huyu angetamani maisha yako pia yaendelee mbele. Kwa hiyo take heart, take courage, lakini if you need to talk to someone, Akili Huru ipo kwa ajili yako. Unaweza tuka contact na sisi tukakupatia ushauri, lakini guidance pia ya namna ya kupita katika kipindi hiki kigumu. Usipite mwenyewe, don't be alone, tupo pamoja na wewe. Asanteni wote, naomba niwatakie usiku mwema. Thank you. Thank you, Isaac and Nelson, Maurice, Irene, Eva, Benny.
Asante sana kwako pia.
Na huko, asante. And thank you again, Malik.
Asante.
All right. Basi usiku mwema.
Haya.
Asante, asante sana madam.